Mfumo Yesu wakati wa kufa msalabani, Biblia inasema wakati Yesu anahubiri injili zake alisema, baada ya kufa akasema sitawacha nie, anawaambia wanafunzi wake nitawapa msaidizi. Nani huyo? Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati Yesu anaishi, anatembea katika injili zake zote alizohubiri kando ya bahari au mahala popote pale, wakati anakuta kina Petro na vua mahala pengine pote, ndani ya kina Petro hapakuwemo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu alikuwa yumo ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe ndio huyo Roho Mtakatifu.
Amina.
Maana zipo nafsi tatu za Mungu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Takatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni mtu huyu.
Mmoja.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anamiliki vitu vyote.
Vyote.
Ndio maana hata wakati mwingine, hata wakati anateswa, Petro alijificha, lakini hakupewa adhabu. Hakupewa, ila Yesu alijua. Siku moja Yesu anahubiri, akajaribu kutembea juu ya bahari. Petro naye akatoka mle, akasema na mimi ngoja nijaribu nitembee kama Yesu. Akazama mzima, maana ile nguvu hakuwa nayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ile nguvu hakuwa nayo, akalikuwa ni mtupu, alikuwa ni mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukio la pili lililotokea wakati Yesu yuko msalabani ilikuwa ni kupasuka kwa pazia la hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anazaliwa anakuta kuna mahekalu na masinagogi. Sio kwamba Yesu wakati anazaliwa hakukuta watu wanaabudu. Yesu anazaliwa anakuta watu wana dini zao. Alikuta watu wanaabudu. Lakini baada ya Yesu kufa, pazia lile la hekalu ambalo hakustahili mtu yote kukaa kwenye pazia, ndani ya pazia lile, tofauti na kuhani ambaye yule kuhani mwenyewe alikuwa anaenda mara moja kwa mwaka, linapasuka, linagawanyika vipande viwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafasiri ya kwanza inatuambia kwamba pazia la hekalu kupasuka mara ya kwanza lilimaanisha kwamba Mungu alivunja mwiko. Kumbe kabla ya pazia hiyo kupasuka kulikuwepo na matabaka, watu walikuwa na ubaguzi. Hata ukifikiria sasa hivi unaweza ukasikia katika nchi za Ulaya huwa kuna kanuni moja. Mara nyingi hasa kwa masuala ya wale wachezaji wanaoenda kule wakiwa na rangi nyeusi, huwa wanabaguliwa, wanaitwa nyani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuwa wanabaguliwa, na maana haki anazozipata mweupe zinakuwa tofauti na za mweusi. Ubaguzi unakuwepo, wanakuwa wanabaguliwa. Na maana unamuona mweusi kwamba hana thamani kama walionayo. Yaani wazungu wanajiona kama wao ni bora kuliko mweusi. Sasa wakati ule wa utawala wa Yesu kulikuwepo na ubaguzi. Pazia linapasuka likivunja huo mwiko. Ndio maana wakati wa Kornelio anapata maono. Wakati alipopata maono akaambiwa aende akamtafute Petro aliyekuwa ni mtengeneza, alikuwa ni mtengeneza ngozi. Wakati anamwambia aende kumtafuta, Kornelio alitaka kukataa kwa sababu alisema kwamba hakuna mataifa mawili, kabila taifa langu na taifa la Myunani sina mnini, hawezi kufanyaje kufungamana. Anaanza kuogopa kwamba yeye ni wa kabila lingine, Petro ni wa kabila lingine. Maana yake kulikuwa na ubaguzi. Lakini pazia linapasuka. Linapasuka kwa sababu zipi? Ili wewe na mimi ambaye tulikuwa hatustahili kukaribia mahali patakatifu pa patakatifu, tusimame tuanze kumweleza Mungu, Mungu, nimeenda hivi, nimekukosea, anza kunihurumia. Lakini zamani hapakustahili mtu akifanya dhambi kwenda kutubu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri tunaona kwa wenzetu wa Katoliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungama, padri anakuwa amekaa mahala palipojificha. Anakaa mahala pale unapoenda unaanza kueleza dhambi zako. Kwa hiyo katika kanuni na taratibu zilizotokea kipindi kile kabla ya pazia kupasuka, ili uweze kuungama dhambi zako, maana yake ulikuwa unaenda kuonana na kuhani. Kwa mfano ulikuwa unaenda kuonana kwa mfano na mchungaji, unaanza kumweleza dhambi zako. Alafu kuhani naye alistahili kwenda pale patakatifu pa patakatifu akiwa naye amejitakasa. Na maana kama ameenda naye akiwa na hatia mbele za Mungu, alikuwa anafia kule kule. Kwa Kwa hiyo kuhani alipokwenda kule mahala patakatifu pa patakatifu, ambapo alienda kukutana na Mungu, alifungwa kamba kwenye mguu mmoja. Kwa hiyo watu waliokuwa wamebaki mahala pengine, na maana walikuwa wanavutavuta kamba, na wale watu waliokuwa wanavuta kamba walikuwa mahala palikuwa patakatifu pa patakatifu, lakini palikuwa mahala pengine pa pili palikuwa patakatifu. Waliishi watakatifu wa kawaida kama wazee wa kanisa na viongozi wengine waombaji, walikaa mahala pale. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kuvuta kamba na kuanza kusikia huyu kuhani alipoenda kule, je, yuko salama?